Tukafurahia, tukaondoka zetu. Tuliporudi ndo wale wanani baba mdogo yule ananipigia simu sasa. Ehe, tunataka tuje hospitalini huko hadi ya ngapi? Nikamwambia bahati mbaya nzuri tumesharuhusiwa ndo tunarudi nyumbani. Nikarudi na ule mtu aliyekuja kunitembelea mchana ule pale, tukaruhusiwa tukaondoka. Baadaye mimi nikaja nyumbani pale, tukakaa tukakaa tukakaa, hakuna mtu mwenye ushirikiano kwa upande wa babake hata mmoja kuja kufanya nini? Kuja kumwangalia mtoto au kusema mtoto anaendeleaje. Nikimpigia babake simu ndo saa nyingine anazima hadi simu haipatikani. Anazima simu. Nikamwambia ehe. Sasa wewe mwanao, alafu nani hamna mtu akutafutia hela ya kula, hamna mtu akufanyia nini? Sisi tutafanyaje? Ndio hapo bahati nzuri kaka yangu alikuwa tunaelewana naye vizuri. Akanitafutia makopo ya maziwa pale. Nikaja mengine nikamwambia nitakulipa hela yako, nikaja nikatafuta hela nikamlipa ile hela ya maziwa mengine, makopo mengine nikanunua. Nikawa nimenunua kwa hela yangu, nikaendelea. Tukaendelea. Baadaye hakuna kitu kilichoendelea tena. Mababa wa wazazi wale hawana ushirikiano wowote. Mimi tukaendelea kukaa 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 kukaa, tumekaa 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 tumekaa. Baadaye tena mtoto sasa ndo ana nani? Tumeendelea.
Endelea.
Ndio mtoto nikaja kampeleka nani kwetu, ndugu zangu, akaja mtoto kakaangu nilikuwa nakaa naye akasema anti, baadaye Mungu nitaenda kutoa kwa sababu vitu vingi wazazi wangu wananionyesha, nitaenda kutoa nani shukrani hata kwa wazazi wangu kidogo.
Mm.
Nzuri kweli, nikaenda nyumbani nikatoa shukrani zangu pale, nikasoma na misa na nini, tukarudi.
Mm.
Nikarudi nyumbani pale, mambo yakaenda vizuri. Nikasema tena mtoto wa kakaangu akasema anti, nikimaliza form 4 nitakuja kukusaidia. Nikamwambia sawa mwanangu, haina shida.
Mm.
Anaitwa Deusi. Nikaja kweli, akaja tukakaa naye, tukapambana pambana naye kupiga biashara nini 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 nini. Nilipoendelea na kupiga naye biashara
Mm.
ndio akakaa anakaa huko juu huko. Basi tumekaa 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 tumekaa, mtoto akawa mkubwa nani, kawa sasa hivi anaendelea vizuri, akawa mkubwa kidogo.
Mm.
Akampeleka Moshi, ndugu zangu ndo akasema ngoja tutakusaidia na sisi, wakakaa naye kama miaka miwili.
Mm.
Ndo baadaye hadi chekechea kaanza kule, ndo baadaye nikafanya nini? Nikaenda kumchukua kule, nikamwambia nani ngoja nimchukue. Nimemuuliza maswali kwanza usiku huo. Ehe, sehemu nani soma, haelewi. Mwaka mmoja amesoma hapa. Haelewi. Nikamleta huku nani huku. Kwa sababu tukakaa wote nikakufundisha huko, labda ufuatilie sana nikakufanya nini, nikakufundisha.
Mm.
Nikakuangalizia kwa uangalifu wangu mimi hapa. Ndugu zangu wale walileta ugomvi nini nini, wakasema yeye unamchukua mtoto wa nini si nini. Nikasema jamani, ni mwanangu nimemzaa, lazima nimchukue nikamwangalie.
Mm.
Nikaja kumwangalia, endelea anasoma pale, nikamwangalia angalia pale. Nilipomwangalia ndio shule sasa kasoma chekechea mwaka wa kwanza, na huko anaendelea chekechea huko na tuition anaenda baadaye. Chekechea kwa ana shida shule. Baadaye bahati nzuri akawa ameelewa kuandika baba, mama, kaka, kila kitu kila kitu anasoma kaka nini, nikamwambia andika hapa anakuandikia. Ukimwambia mnyama gani huko ana nani hivyo, na wanyama wengine akawa anafungua kitabu cha hatua ya kwanza anakijua. Ndio baadaye nikaenda kumwandikisha shule Magoza huko.
Mm.
Akawa anaelewa vizuri tu. Kadri anavyoendelea sasa hivi nani hivyo haelewi. Ndio haelewi anacho nani fundishwa. Akiambiwa andika, anaambia nani, haelewi anachokiandika.
Mm.
Kusoma, sobi anamwangalia tu mwalimu hivi. Mwalimu akimuuliza kitu anabaki anamwangalia hivi. Binamu yangu aliingia darasa la ngapi? La tatu. Nikamwambia mwalimu, hebu niangalizie mwanangu kwa umakini. Kwani ana tatizo gani? Mbona anaona kama anavyosoma huko ndio anazidi kunyong'onyea, haelewi lolote.
Mm.
Ndio akanani. Anavyo nani pale, nikamwambia unavyo nani hivyo muangalizie. Ndio alipomwangalia angalia, akaniambia mwanao ukimuuliza swali anakaa tu anakuangalia hivi kama aone mwalimu huyo.
Mwalimu wewe.
Ukimuuliza nini akujibu. Saa nyingine anaweza kutoa viatu akaenda kulala nyuma ya darasa pale, akawa anaangalia tu hivi. Saa nyingine usingizi unamchukua hata hana habari. Nikamwambia kuna tatizo gani? Akasema sijui. Nikamwambia basi ngoja nimtafutie baba yake tena niongee ni upande wa pili, kwa sababu hana ushirikiano wote. Niangalie upande wa pili tuangalie msaada unatoka wapi, unani katika mzazi wake.
Mm.
Nilipompambania mzazi wake nani huyo baba yake, nikampigia simu, bahati nzuri nikaenda kuomba namba kwa bibi yake, alitugea namba yake ile pale, alienda huyu mtoto kwanza. Akaenda kumsalimia bibi yake, anamuuliza kwani huyu ni nani? Akamwambia mimi mjukuu wako Deriki. Akamwambia kama ukiwa na tatizo lolote shika ukampigie baba yako. Mimi nikajibu hapo nikasema mbona alikuwa baba yake kipindi kile tulipoenda pale. Yule mama si alimkana yule pale akasema sio mjukuu wake wala sio nini. Imekuwaje akatoa na namba ya baba yake na kati alitukana akasema sio baba ndugu yake.
Mm.
Imekuwaje tena leo hii hapa? Akamwambia lakini haina shida. Leta hiyo namba, tukaiweka ile namba yake.
Mm.
Tulipoiweka tukaja kumpigia yule baba yake, akapatikana. Tukawa tumeongea naye, nikamuelezea kuna hili kuna hili kuna hili kuna hili, naomba nani mtoto tumnani tusaidiane kumwangalia mtoto kuna tatizo gani. Kama kuna upande wa kwenu huko kama kuna tatizo upande wako mimi hapa sina shida. Kama kuna upande wa kwako kuna tatizo umchukue umpeleke kwenu naye ilionekane tatizo liko upande gani. Kwa sababu nasikia mwalimu anasema hivi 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 hivi, sio unakuta labda ni nani kitu kutoka kimemteka tu au baba bubu yake ananung'unika ya kimila za kwenu huko.
Mambo ya kimila. Mm.
Tumsaidie mtoto, umchukue umpeleke kwenu uangalie. Hakutoa ushirikiano wowote.
Mm.
Nikakaa, nikaa nimeendelea tena, nikakaa tena. Alivyoingia sasa la nne sasa. Walimu sasa wakawa wananisumbua sasa, wananiita shuleni, njoo fanya hivi fanya. Nikamwambia jamani, maadamu mimi naona uzito nishachoka, kila kitu nakuta ndio mimi ndio mimi ndio mimi, na mtoto ashakuwa mkubwa mkubwa kidogo hichi hapa. Na baba yake naye apokelee hili tatizo hili hapa. Hata ingekuwa ningekuwa na mtoto mnani kwa mfano mkono mmoja upasui nini chawa.
Mm.
Umeona? Tungekuwa mikono miwili hapa tungesaidiana, hata tungempeleka nani shule, hata ngawa tuangalie tena shule, tumhamishe hata shule tumpeleke shule nyingine huko. Zingine huko tuangalie upande wa pili kuna nini. Akishatoa ushirikiano ile pale. Maana ukimpeleka hata kijijini mtoto mwingine kama kwetu sisi hapa, kama mtoto kuna tatizo ukimpeleka akikanyaga ile damu yake, sisi hapa wazee wetu wana mila wanazozifanya pale.
Huko Uchagani.
Wanazozifanya pale. Wakizifanya pale tu unakuta mtoto ukija naye ukipiga naye hatua, mtoto kama alikuwa analia anafanya nini, vinakata vyote hivyo hapo. Nikamwambia mimi sijui, kila mtu kuna nani katika kabila kuna nani, kuna wale wazee wa jadi wanajua ya kwao.
Mm.
Hakuna sehemu ambayo haina mila. Kwa sababu sema tu sasa hivi kwa sababu tunaenda nani kisayansi sasa hivi, hakuna sehemu isiyokuwa na mila. Hata wale wazee mapando wetu sisi hapa walikuwa wanatanguliza wale wazee wa mila kijijini kwetu, tunaona waona sana tu. Wanawatanguliza katika wale wazee. Akabisha, ngoja basi nichukue nani jina lake nipeleke kanisani. Nikamwambia kanisani sawa. Nikaenda pale nikamuelezea pale, nikaelezea pale walimu kuna hili kuna hili kuna hili. Naomba mtoe ushirikiano tu, ukimwona iko hivi hivi muendelee kumsaidia kwa nani, tuendelee niangalie upande wa pili kwa baba yake niwasiliane naye. Ingawa baba yake na namtafuta sana hataki kujitokeza, hataki kufanya nini. Ngoja basi nimpeleke nani niangalie, nimpeleke mbele tena niangalie, kwa sababu nishahangaika naye mara hospitali wa jamii wala wapi wapi hajitokezi. Anapigiwa simu anasema nitakuja nitakuja, niko mbali, nitakuja nitakuja, hajitokezi. Anakuja nitakuja, hajitokezi. Kinaishia hivyo hivyo. Ukienda kule mama yake ukimpelekea barua hataki kutoa ushirikiano, anasema mimi simjui wala sio mwanangu. Baadaye tena yule mama tena ukimpelekea ukimwendea vizuri pale na kati aliyekuja kutukuza yeye na kasababisha haya yote mtoto kutengana mpaka babake alipoondoka, si hatuelewi ni mama yule pale. Iweje aseme sio mwanae huyu hapa na kati ni mwanae na ndio anasababisha haya yote? Sasa hapo inakuwaje? Maana mbona niko njia pata mimi sielewi. Ina maana kama mimi hapa Mungu hatusemi Mungu nani kwa Mungu achague wala afanye nini. Labda mimi nimetangulia mbele hii hapa. Wachaga mimi nawajua mimi hapa. Mwanangu atakuja kuishi mazingira gani na kati na baba yake? Kwa mjomba wanakwambia
Wachaga wanakuwaga wanasema, wanakuwaga wanafanyaje mfano?
Wachaga wanasema kwa mjomba hakuna urithi.
Okay.
Sasa wale pale katika nani yao baba yake ndio mazigani kila kitu kama sisi hapa. Upande wa baba yake ndio kuna mali zote ndio mtoto wa kiume anapewaga kwa upande wa baba yake kwetu sisi hapa.
Kwa babake naye ni kabila gani?
Baba yake ni nani alisema ni Mngoni, mara aseme Mnyasa, hata sielewi elewi. Lakini aliniambia mara kwanza alipochukua mimi alidanganya ni Mchaga. Ni mtu wa Arusha.
Mm.
Baadaye tunakuja kuishi ndo anasema yeye Mngoni.
Sawa.
Ndio ikawa hiyo Mngoni.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Derrick yani ukimpeleka shule yani mambo ya shule yani haelewi bado. Na yuko darasa la ngapi sasa hivi?
Yuko darasa la 4 sasa hivi ameingia la 4.
Ah, ndo ameingia la nne sasa hivi. Lakini bado yani amekuwa mzito.
Bado ni mzito.
Mm. Sasa kwa kawaida wewe unafikiri hapo labda tatizo linaweza likawa ni nini labda?
Labda tatizo la upande kwa baba yao, kwa sababu ninapomwomba atoe ushirikiano, hataki ushirikiano wowote.
Jitihada labda hata za kujaribu wewe mwenyewe kumsomesha na kumfundisha taratibu taratibu, ama tuition na nini na nini, ushazifanya hizo zote zikagonga mwamba.
Zote hamna.
Yaani
Yaani kama mtoto umemsomesha darasa la 8 kama miaka 8 unamsomesha, kwa sababu usiku mchana, usiku mchana lazima anaenda shule, baadaye anaenda tuisheni. Akiwa nyumbani baadaye unampeleka tuisheni hivyo hivyo. Yaani ukipiga mahesabu kama miaka 8.
Lakini kikawaida labda katika maisha ya kawaida labda uko unaongea naye hivi kawaida anakuwa anaelewa. Tukiachana na mambo ya shule, ukiongea naye tu hivi kawaida anaelewa, labda ukimwagiza kitu, ukimtuma, ukifanyaje, ukimpa maagizo fulani anaelewa.
Anaelewa.
Lakini swala la shule ndo amekuwa mzito.
Anaelewa yeye. Mzito kuandika pale ubaoni. Toa herufi kuandika, kuhamishia kwenye daftari hamna, hawezi kuhamisha.
Kuandika jina lake,
Kuandika jina lake hawezi. Haya aliandika jinsi anavyojua yeye mwenyewe, lakini hawezi.
yani sio kama mtoto wa darasa la 4 kidogo anakopa, kuna vitu vingi anajua, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo anaonekana kama bado kama vile labda yuko mtoto labda wa chekechea ama la kwanza.
Baadhi nyingine unamwambia andika tena baba, na wengine anavisahau vya shuleni anavisahau. Sababu alikuwa anajua kuandika vizuri tu, sasa hawezi tena, hawezi.
Yupo karibu Derrick mwenyewe.
Yuko anacheza huko.
Yeah. Labda unaweza ukamuita kidogo, labda watu wamuone kwamba Derrick, labda kuna namna fulani, kuna watu unajua watu tofauti tofauti wanatutazama, wanaweza wakatoa kama ni msaada ama ushauri kwamba kijana huyu inabidi ufanye 1 2 3.
Deriki. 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 We Deriki. Njoo.
I say, ko yani walimu wao wenyewe wao nao wanasema nini, wanatoa ushauri gani walimu ambao wanamfundisha?
Nilimuuliza binamu yangu akasema tafuta upande labda wa pili kwa babake, uangalie upande wa pili. Ndio maana ikafika hatua kumtafuta baba yake, lakini baba yake muda mwingine tumempata nani, tumemtafuta akatushika nani, akawa anaongea ongea kwenye simu.
Njoo hapa Derrick. Derrick, unasoma shule gani?
Magoza.
Njoo hapa sasa, mbona unaogopa?
Njoo.
Kaa hapa. Unasoma shule gani?
Magoza.
Kaa hapa, hapa chini. Unasoma shule Magoza, darasa ngapi? Darasa la 3. Ah, ndo naingia la 4. Ah, okay. Vipi lakini shule? Nzuri. Sawa sawa. Unaweza kuandika jina lako? Unaweza? Hawezi. Kweli kabisa. Lakini kwa hesabu unaweza. Unaweza kuhesabu mpaka ngapi?
Mpaka 10.
Mpaka 10. Kwenda mbele huwezi. Kweli? Sawa sawa. Sasa huyu mtoto anahitaji msaada kwa kweli. Anahitaji msaada mkubwa.
Ndio maana nampambania hivyo. Watu anampambania lakini wapi? Subiri.
Unaenda kucheza? Haya, sawa sawa. Anahitaji msaada kwa kweli, msaada mkubwa sana. Inaweza ikawa labda kwa alivyokuwa akiumwa sana, alivyokuwa mdogo labda. Na zipo shule labda kwa watoto wa design kama hiyo ambao zinaweza zikawasaidia hivi.
Zipo hizo shule, zipo kama Buruni ipo, lakini mimi sina uwezo ule pale kwa sababu anasema mkono mmoja huwezi kupasua chawa.
Na baba yake yeye sasa hizi yani hauna hata mawasiliano naye, yani mlitengana kabisa.
Mimi sina mawasiliano naye. Tangia alipotuacha na mwezi mmoja mpaka leo hii sasa sijui yuko wapi. Lakini katika kuangalia kwenye migripu kwenye nani WhatsApp, anajirusha kwenye WhatsApp na inaelekea huko ana watoto, ameoa na mke mwingine huko.
Na mtoto wake amemtelekeza kabisa.
Mtoto kamtelekeza kabisa.
Na anajua kama kuna tatizo linamsumbua.
Anajua mimi nimuuliza au umefanyia nini katika yule mtoto kuna nini? Alijibu ovyo akaniambia wewe nenda huko, yaani mtoto wangu ni mzae alafu ni nani niweze kufanya ujinga ujinga. Nikamwambia labda unaweza kwa sababu huwezi kumjua mtu kama huyo hapo, kama binadamu kweli ulizaa ni mtoto wako, ni damu yako kabisa ulioizaa, alafu uifanyie hivyo, si kweli.
Kwa ulihisi kuna ushirikina ndani yake labda.
Mimi nilimwambia au kuna kitu ulichokifanya. Alijibu mbovu, na tangia siku hiyo alikata simu, haongei tena na mimi wala simu haipatikani tena. Akata. Akamwambia ndugu yake, akaongea naye akamwambia yule dada mshenzi sana huyo hapa. Eti nimemuuliza akasema ati kuna nani? Unaweza kuna kitu ulichokifanya eti. Yaani mtoto wangu ni mzae nifanye hivi niweze kufanya ujinga ujinga kweli sijui nini. Kuanzia siku hiyo akakata mawasiliano, akawa amechukia kabisa. Nilivyowatamkia hivyo akachukia.
I say.
Mzazi ni mkatili sana.
Na katika siku hiyo hapo kuna sehemu kwanza huko tulikuwa tunakaa huko kwao, kabla sijatoka nani, nilikuja kuoteshwa kwenye maono, nikawa nimekaa, nikawa nimelia, nimelia, nikasema Mungu kweli yani nisaidie tu, mtoto alikuwa na nini nini, kwa sababu hata kuchelewa kutembea alichelewa kutembea, alitembea miaka 2.5.
Mm. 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 Na kwa kawaida watoto huwa wanatembea kwa miaka mingapi?
Nika 12, mwingine mwaka na miaka mwezi, mwaka na miezi 5, mwingine labda mwezi 12, mwingine miezi 9, mwingine mwaka, wanatembea, nategemea.
Ah, yeye alichelewa sana. Yeye ilikuwa miaka 2.5.
Wanatembea miaka 2.5.
Mm.
Na baada ya kuhangaika sana, kuzunguka sana, ndio baada ndo akaja akatembea sana.
Mm. Ulipata maono ya?
Nilipata maono, siku hiyo tulikuwa huko kwao huko, nikawa nimeomba, nimekaa nimeomba, nimeomba usiku wa manane, nikaamka nikaomba, nikaomba, tatizo gani lilomshika mtoto wangu jamani, mpaka sasa hivi ama sielewi kinachoendelea.
Mm.
Nikaomba, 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 nikaonyesha kwenye maono. Yule mtoto yule pale kuna nani, kabla ya kule tulikuwa ile, lakini yule nyoka nilimuona live.
Mm.
Alikuja kwenye karo la choo lipo huko, tulikuwa tunakaa huko, akajitokeza nyoka.
Mm.
Ndani ya karo lilikuwepo hivi, akatokeza nyoka. Nikamuita kaka mmoja alikuwa mpangaji, nani mpangaji mno huyo mama.
Mm.
Nikamuita huyo mpangaji, nikamuita yule, njoo wewe nani fulani njoo.
Mm.
Muangalie jamani kuna nyoka pale muue. Kwa bahati mbaya au nzuri hajafanikiwa kumuua yule nyoka, akarudi yule nyoka chip, akarudi huko alikotokea kule pale.
Mm.
Baadaye yani nikaja kukalala nikaona nini huomba, nikaonyeshwa kabisa yule nyoka alikuwa sio nyoka mzuri, kuna chatu pale. Ana nani alikuwa ni chatu. Nikamwambia wapangaji tumelala hapa nje, tumeweka mkeka tumelala hapo wote. Yaani nilivyoonyeshwa katika maono mimi nikamnyakua mwanangu pap, nikakimbia. Ambao nilivyokukimbia kwangu nimekimbia, nimetoka pale nyumbani nilikuwa nakaa, nikakimbilia kwenye nani yangu, kwenye chumba changu nilikuwa nakaa.
Mm. Mm.
Ndio nikarudia kule. Baadaye yule kuna dada mmoja anaitwa Frida, mtoto wake wa kike ndo alikuja kunani, akaja kuugua ugonjwa kama degedege kama alivyokuwa alivyoshua mwanangu, akafa, akampeleka hospitali akafa.
Mm.
Nikamwambia jamani, si nimewaambia jamani, ondokeni, kila mtu aondoke nyumba yake hapa. Kwanza kila mtu aone mwenye mtoto mchanga huku aondoke huku, sio kuzuri huku, watoto watakufa hawa, sio mtu mzuri.
Mm.
Mmoja wapo mimi mkiwa mimi hapo, unaona kwangu sasa hivi nime nani yupo,
Mm.
ndio hivyo yani.
I see.
Na yule mama alivyonifukuza kule pale, nikamwambia kuna siku moja kuna nani kitachotokea hicho hapo, umenieleza mchana unasema mimi mchawi sijui nini nini.
Mm.
Kawa huko nyumbani kwake huko mjoka akatokea, alikuwa anapika
Mm.
mama huyu, akatoka nyoka chini ya nani, chini alikuwa anapika jikoni kwake huko, nyoka akatokea shimoni huko chini ya jiko, sijui shimo lilikuwa sehemu gani, akatokea akamvirika shingoni, akamvirikisha shingoni, akamvirikisha shingoni.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 4 kama sijakosea, ya Pasaka mchana.
Mm.
Ndo akatokeza pale akapiga makelele, alipiga makelele, akapiga makelele. Ndo akaja akaondoka huko, akawa ameondoka kule nyumbani kwake anakaa. Ndo binamu yangu anakaa naye karibu, ndo akaniambia, ah, mama mkwe wangu na tatizo kule limetokea huku huku huku, umesikia? Ndo nika nani, akaniambia.
I see. Kwa wana ushirikina ndani katika familia yao.
Nikajua ni sasa huko yani katika familia itakuwa kuna ushirikina unaoendelea ndani yake.
Mm. I see.
Kwa sababu kile kitendo cha kuja kututoa tu kule ndani, mama mtoto ana wiki 2.
Mm.
Unamfukuza mwanamke nani, unakuja kama mwanamke uliyezaa kweli na una uchungu na mtoto. Mimi nimejifungua nimeweza wiki 2 tu, wiki kwanza moja. Unakuja kunifunua ndani ya shuka kweli kwenye neti na mtoto mchanga wa wiki 2, unatoka nenda zako kweli huko unanifukuza mimi hapa. Hata kama alikuwa na ya kwake na ya mwanae, angesubiria kwanza waje wamalizane na mwanae, lakini asingenifanyia kile kitendo kile pale.
Mm. I see.
Ndio hivyo.
Sawa, mimi nafikiri ujumbe utakuwa umefika kwa watu, na wapo watu ambao wana elimu zaidi kujua ni jinsi gani ya kudili na watoto wa design kama hiyo. Wanaweza wakakupa labda ushauri, wengine wakakupa mwongozo kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3, au wengine wakakupata msaada wa kuweza kuhakikisha anasoma katika shule ambayo inahitajika, kwa sababu ukisema umpeleke hizi shule za kawaida itakuwa hivyo, walimu mwisho wa siku watamchoka. Kwa sababu kwa kawaida mtoto ambaye anasoma darasa la 4 hawezi kuwa anashindwa kuandika jina lake. Kwa kawaida tunakuta mtoto tu pale pale tu darasa la kwanza au chekechea tu anaandika jina lake vizuri, na ndio kitu cha kwanza mtoto anaanza kukijua.
Lakini sasa mpaka amefikia hivyo darasa la 4 alafu anashindwa kuandika jina lake, manake kuna tatizo, tena tatizo kubwa tu. Kwa hiyo inahitaji kama ni shule apate zile shule special ambazo zinadili na watoto wa design hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ujumbe umefika kwa watu, labda ungetaja namba zako za simu kwa ambaye atakuwa labda anakuhitaji kwa ajili ya kukupigia, kukushauri, kukupa maelekezo ama kukusaidia kwa namna moja ama nyingine juu ya swala zima la mtoto.
0717 51 48 91.
Rudia tena kama hawajaelewa.
0717 51 48 91.
Sawa. Nafikiri tumesikia mkasa mzima na tumeweza kuelewa na ni jinsi gani ambavyo dada hapa anasumbuka na anasumbuliwa na huyo mtoto baada ya kutelekezwa na baba yake, na anahitaji msaada wako uwe wa ushauri na nini na nini na nini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi mtoto wake naye anakuwa kama watoto wengine, anasoma vizuri. Single mothers wanaelewa jinsi ambavyo wanapata tabu kuwalea watoto wakiwa peke yao. Kwa mimi nafikiri tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kuhakikisha mtoto Derrick naye anakuwa anasoma kama ilivyokuwa watoto wengine, mtoto wako labda mtoto mwingine na mwingine, ambavyo wanakuwa wanasoma na kuja kukamilisha ndoto zao.